Warahmatullahi wabarakatuh. Tunakukaribisheni katika hii markaz. Yani markaz ni center ya wanavyuoni wa Kiislamu wa ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwa nini tukasema ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki? Kwa sababu Uislamu ulipoingia katika sehemu hii ya Afrika Mashariki, ukianzia kutoka Somali zamani hiyo Banadi, ukija Kenya, ukija Tanzania bara, wakati huo ulikuwa Tanganyika, ukija zako mpaka Zanzibar, utakuta Uislamu kuingia kwake ulianzia maeneo ya pwani, tunasema coastal area. Yani utaukuta Mafia, utaukuta Bagamoyo, sawa, utaukuta Kilwa, unaona, na Mombasa, utakuta Lamu, Pate. Hukuti Uislamu umeanza Arusha. Sijui tumefahamia, huwezi ukauona umeanzia Nairobi. Kwa hivyo markazi hii ni markazi ya wanavyuoni wa pwani ya Afrika Mashariki, lakini tuweze kusema wanavyuoni wa Afrika Mashariki. Markazi hii tangu kuanzishwa, huu ni mwaka wa 4, na madhumuni makuu ya markazi hii si jengine lolote ili kuidhibiti ile tarehe ya wale waliopita na namna Uislamu ulivyoingia katika Afrika Mashariki. Maanake sasa hivi kutokana na hii mitandao ya kijamii tunaita social media, imekuwa kila mtu anaweza kaandika anachokitaka na unachokiandika na watu wakakifuata wakaona ni ndivyo. Kwa hivyo sisi tumeamua kuanzisha markazi hii center ni kuhifadhi ile tarehe, kuichukua tarehe sahihi ya kuingia kwa Uislamu katika Afrika Mashariki na wale wanavyuoni wake, lakini zaidi ni wanavyuoni. Kuna kitabu kidogo ameandika Sheikh Abdullah Saleh Farsi, amekiandika katika mwaka 1940. Kitabu hicho ameandika wanavyuoni wa Kishafi wa Afrika Mashariki. Kwa sababu tukizungumza hapa Afrika Mashariki ni wengi wale wanaofuata madhehebu ya Shafi. Hata kama hapa mpo basi tafika 80% mpaka 90% ni madhehebu ya Kishafi. Lakini ukiuliza mtu aliyokuwa Afrika Mashariki katika madhehebu makuu manne, ikiwa ya Abu Hanifa Hanafi, ikiwa ya Imam Malik ya Malik, ikiwa ya Muhammad Idrisa Shafi, na ikiwa ya Ahmad bin Hanbal ya Hanbal, ukimuuliza ipi iliokuwa na wengi, jawabu wewe ulikwenda kula, niambie ipi yenye watu wengi, madhehebu gani iliokuwa na watu wengi? Ya Shafi. Kwa hivyo sisi tunavyojiona hapa tulivyokuwa wengi, tunaamini kwamba Shafi ni wengi, lakini sisi idadi yetu watu wa Afrika Mashariki ukilinganisha na watu waliokuwa Uhindini, India, Pakistan, na ukichukua hata yale maeneo ya Urusi iliyosambaratika kina Chechnya, Uzbekistan, hata kina Afghanistan, wengi wanafuata madhehebu ya Hanafi. Kwa hivyo madhehebu ya Abu Hanifa ndio yenye watu wengi kutokana na idadi ya watu wale kule. Sasa sisi tunavyojiona hapa kwamba ni wengi, tunafikiri na duniani kote ni wengi, sisi si wengi. Na vile vile tunafanya makosa katika miaka hii kuja na hili neno Wahabi kwa kufikiri Wahabi ni madhhab. Ni harakati. Na wao watu wa Saudia hawana madhehebu kusema madhehebu ya Wahabia, wao wanafuata madhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Tuko pamoja? Haya. Sasa katika kitabu nilichokizungumza cha Sheikh Abdullah Saleh Farsi, yeye amewataja, anasema hakuna tarehe inokwenda nyuma ya karne ya 17. Siku tuko pamoja. Sasa hapa twende miladia kuliko hijiria. Tukisema hijiria tutapata tabu.
Twende miladia, kwa sababu sisi tumezoea. Hebu nitajie miezi ya Kiislamu. Anza wa kwanza Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Rajab, Jamadul Ula, Rajab al-Akhir au Thani. Naam. Mbona unaruka? Umesema Rajab. Rajab alafu Ramadhani. Umemaliza? Alafu Ramadhani, Shawwal, alafu Dhulqa'd, Dhulhijja. Kasema vizuri. Sasa lakini hapa vile vile tufahamishane kidogo kidogo, tufahamu sisi Waswahili ambao tuko katika huu ukanda wa pwani, si ndio? Kwa nini tunasema mfungo mosi? Lazima tujiulize. Na kwa nini katika Uislamu tunaanza Muharram? Sheikh akatuambia, si ndio? Tunaanza Muharram, si ndio? Ni lazima tujiulize na tujaribu kufahamu kwa nini. Na ili kuweza kufahamu ni hivi, wazee wetu waliunganisha maisha yao yote na Uislamu, sawa? Sasa tunachukulia sisi tukifika Ramadhani ndo kama mwaka umemalizika, tuko pamoja? Sasa tunapoingia Shawwal tunasema mfunguo mosi, tuko pamoja? Yaani tangu kumaliza Ramadhani tumeanza, tumeshafungua mwezi wa kwanza. Sasa tukenda Dhulqa'da tunasema mfunguo wa pili, sio mfungo, ni mfunguo, lakini tena tumebadilisha tumesema mfungo pili, sawa. Tukenda Dhulhijja tunasema mfungo tatu, sawa. Lakini hapa hapa vile vile inabidi tujijulishe, tufahamu. Leo tuko hijiria ngapi? 1446, si ndio? Sawa. Vereje leo kizungu wako 2025. Yuko anaweza kutujibu hili swali? Unajua katika kusoma ukiulizwa kinachokujia sema, ukikosea ukisahihishwa usahau. Umenifahamu? Katika kusoma fikiria, usipopoe, lakini ile kufikiria kwako mantiki ndani yake. Kwa nini tunasema leo katika mwaka wa kizungu AD 2025 na kwa nini tunasema katika Uislamu 1446? Kwa sababu gani? Mimi nitakuandama wewe tu, maana yake sikuachi. Naam, kwa nini? Tusipate tabu. Hakuna maelezo ambayo yanatufahamisha kikamilifu, lakini katika Qurani, billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddati shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum. Sasa Qurani inatufahamisha tangu kuumbwa kwa hii dunia, Wachina wana miezi 13 na iko kabila moja duniani mwaka na miezi 15. Sawa, lakini Qur'ani inatuambia mbele ya Mwenyezi Mungu miezi ni 12. Tuko pamoja? Tangu lini? Tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kati ya hayo kuna minne iliyokuwa mitukufu, na hiyo inakuja kufahamishwa wapi? Inakuja kufahamishwa katika hadithi mitatu na mmoja uko nje. Kwa hivyo ilofuatana ndo ule tunasema mfungo pili. Mfungo pili ndio ndo ipi? Dhulqa'd, na mfungo tatu Dhulhijja, na mfungo nne Muharram. Sawa. Sasa hii mitatu imefuatana na mmoja uko nje ambao ndo huu tuliokuwa nao, huu Rajab.
Ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Sawa? Sasa katika hadithi ndo tumeelezwa hivi. Lakini sasa tutajuaje? Wanasema mwanadamu tangu alipoumbwa alikuwa yeye mwenyewe anafanya utafiti miezi inavyombadilikia, ili aweze kujua lini mvua itanyesha, lini hakuna mvua, lini kunakuwa na hichi. Alijaribu kuhesabu yeye mwenyewe kwamba baada ya miezi mitatu kutakuwa hivi, baada ya miezi hii itakuwa hivi, baada ya miezi hii itakuwa hivi. Kwa hivyo binadamu katika wakati wote alikuwa anafanya kuhesabu miezi. Lakini tusende mbali sana, tufupishe. Waloshughulika zaidi si kwamba Waislamu hakuna, waloshughulika zaidi ni hao walitengeneza kalenda. Na kalenda hii tunaizungumza January, February, Julai, sijui hii yote ni majina ya viongozi wa kidini, wa kipadri, wa Kiislamu, na astaghfirullah, wa Kikristo, na walijiita kwa majina hayo. Mfano kama mwezi wa sita, Julai. Huu mwezi huu Julai ni Julio, ni mwezi ambao amezaliwa mtu anaitwa Julius Caesar. Huyu Julius Caesar alikuwa ni mfalme na alitawala, na sijui kama mnasikia mtu mwenye hamil, mwenye mimba akaenda kuzaa akabidi azaliwe kwa upasuaji, operation. Basi hii imetokana na huyu bwana huyu ambaye yeye mtu wa mwanzo unaojulikana aliofanyiwa operation ya uzazi ya upasuaji inaitwa Caesar. Sasa wao hawa mapadri katika nyakati tofauti ndio walitengeneza kalenda. Na tukisema hii kalenda ya tunaoitumia January, February, ina majina mengi. Ina jina AD, Anno Domini, ina jina CE, Christian Era, na majina mengine mengine, au Gregorian calendar, ndio huyo aliyoikamilisha mwisho. Sasa wao wanavyofanya na walivyoikamilisha, wanasema tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam mpaka hapa tulipo sisi, tunasema tu 24, 2025. Mwaka jana tulikuwa 2024, mwaka unaokuja utakuwa 26. Lakini maana yake ni kwamba tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa mpaka tuloko hapa ni miaka 2025. Tuko pamoja? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiichukua kwa kalenda yao amezaliwa mwaka 570. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunamaanisha tangu kuzaliwa kwa Nabii Isa mpaka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam 570. Tuko pamoja? Akahajir kwenda Madina mwaka 622 AD na akafariki mwaka 632. Sasa yule Muhammad mwambia niletee karatasi na kalamu, hajaniletea. Bidi nikae kidogo. Sasa ni hivi, sijaanza hichi ninachotaka kusema, ni ruhusuni kidogo, ni hichi ninachokisema mpate kupata fahamu. Yuko mwenye kalamu? Mwambie alete iko. Tumesema tuko pamoja, tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa 570 AD. Tuko pamoja? Amehajiri kwenda Madina 622. Tuko pamoja? Na amefariki 632. Sawa? Sasa tukitaka kujua, kwa sababu hapa tunaanza, tukitaka kujua hizi 570 hii ni karne gani? Sawa? Sasa tuulize, karne ina miezi mingapi? Na nani alisema mia? Miaka mia. Nani alisema mia? Hakika? Umeniambia karne ina miaka 100, una hakika?
Ya kidunia.
Ndio nakwambia una hakika? Sawa. Tuna karne na kuna miongo, sio? Miongo na miaka mingapi? Unajua kuna vitu vidogo vidogo kwanza tuvijue ili tufike tunakotaka kwenda. Miongo na miaka mingapi? Na miaka 10. Sawa. Na mwaka una miezi mingapi? 12. Sawa. Sasa hii hapa tunapata mwaka 570, si ndio? Lakini tukitaka kujua ni karne gani, tuko pamoja? Wanasema ile miaka yenye 3 na miaka yenye 4 kidogo kidogo, kidogo kidogo. Nikitaka kujua 570 au 725 au 816, kwa vyovyote zile hizi si namba 3, ni mwaka zitatu. Kwa hivyo unaichukua hii namba ya kwanza, tuko pamoja? Unaichukua na ule mwaka wenyewe, namba hii inaanzia ni namba ngapi? Alozaliwa Mtume, namba ya mwanzo 5.
Sita.
Ushafahamu? Tuko pamoja? Unaichukua 5 unaongeza na moja na kupata ngapi? 6, si ndio? Kwa hivyo hii ni karne ya 6. 725. Nimesema nitachukua namba gani? Ziko sitatu hizi. Nitachukua namba ipi? Ya mwanzo 7. 7 nitafanyaje? 7 na 1 na kuwa ngapi? Tuko pamoja? Nikichukua 952, nikitaka kujua karne ya ngapi nitafanyaje? Na mwanzo, alafu nitaifanyaje? Nitajumlisha na 1, nitapata ngapi? 10. Ni karne ya 10. Sawa. Sasa kinyume, sasa nafanya kinyume, nikiambiwa karne ya 6, sijakuwa miaka, naambiwa nini? Nikiambiwa karne ya 6 haina namba, nitafanyaje? Nani anaweza kujibu? Wewe popoa, ukipopoa ndio utafahamu. Aha, 6 nikitoa 1. Unaona? Tuko pamoja? Tumefahamiana? Nikipewa miaka, nitatizama hii miaka namba ni ngapi? Si 3. Nitachukua namba ya kwanza, nitazidisha. Huku nimezidisha na tunasema plus. Lakini nikipewa ni karne tu, sijapewa nini, nitatoa. Nikitoa nitapata. Sawa. Sasa ikiwa ni 4, naona hizi 4. Sawa. Sasa namba 4 inaweza kuwa 1925, sawa, 1830, sawa, 2024, sawa sawa, 2025, sawa. Sasa hapa pana mabadiliko. Pale tulichukua namba ngapi ya mwanzo? 1. Hapa tutachukua namba 2 za mwanzo kwa taratibu ile ile. Tuko pamoja? Ikiwa kwa taratibu ile ile tutafanyaje? Unazidisha, unafanyaje? Na
Unajumlisha na moja, unaongeza moja.
1 nishaandika hii hapa.
Chukua namba mbili za mwanzo,
Umeona? Kwa hivyo karne ile 1999 ilikuwa karne 20. Sawa? Sasa iko 2024 au 2025. Tumechukua ngapi? Tumechukua 2 za mwanzo. 20, kisha tumefanyaje?
ongeza na moja.
Tumejumlisha na 1. Imekuwa ngapi? Kwa hivyo tuko katika karne 21. Hii sipigi porojo, nataka kuja katika hii miaka hawa mashehe tutovaeleza ndio tuweze kufahamu hii miaka. Kwa pamoja, usipate tabu ukiambiwa 60 12, Isikuhangaishe, utafanyaje? 16 na 1 12, sawa. 4 71 utafanya karne unataka kujua eh? 4 na 1 utapata 5, sawa. Tuko pamoja. Hili ni jambo muhimu nyie kulijua na si jambo la kuumiza kichwa. Mwalimu wetu alikuwa anatuambia, niko primary school miaka hiyo, anasema huyu Firauni wa Nabii Musa alikuwa anajua mambo mengi sana, mambo mengi sana, kila kitu alikuwa anajua, lakini alikuwa falaki inamshinda. Falaki inamshinda kwa sababu gani? Astronomy. Kwa sababu falaki inataka hisabu, sawa. Kwa hivyo aliwaita wanahisabati, mathematicians wote wa Masri waje wamsomeshe, lakini kilikuwa hakiingii kitu katika hisabu. Kwa hivyo wa Masri wana msemo, hawa virembwe wa Firauni, kwa hujui kisabu unaitwa virembwe wa Firauni. Kwa hivyo tusiwe virembwe wa Firauni, tukashindwa hisabu ndogo kama hii. Sasa turudi katika hapa tulipokuja, tuko katika markaz. Markazi tunaweza kusema ni center, ni kituo cha wanavyuoni wa Kiislamu wa Afrika Mashariki, lakini hasa tulokamatana nao ni wa Kishafi. Sawa, tunakwenda hatua kwa hatua. Na hapa Zanzibar madhehebu kubwa ni mbili. Sawa, mimi naandika kitabu juu ya misikiti ilikuweko katika mji mkongwe. Sawa, misikiti iliyoko katika mji mkongwe ni 51. Sawa, lakini misikiti ni 45. Sawa, na jamati 6. Unajua jamati? Nini jamati? Samashia. Kwa sababu Wahindi Hanafi msikiti wao ule Meman, wale si mashia. Sawa. Madhehebu kuu hapa Zanzibar ni mbili, ni Shafi na Ibadhi. Na hii misikiti iliyojengwa katika mji mkongwe takriban 80% ilijengwa na maibadhi. Lakini misikiti ile sasa hivi zaidi ya msikiti Bagh, Biti Juma, Hamam na Mandhir, labda ni hiyo tu ndio misikiti ambayo walikuwa maibadhi katika mji mkongwe. Iliyobakia yote iko kwa Shafi. Sasa hapa hii markazi yetu tumeanza, lazima uende hatua kwa hatua, sawa. Tumeanza na wanavyuoni wa Kishafi wa Afrika Mashariki, sawa. Sheikh Abdullah Saleh katika hichi kitabu chake tunachokizungumza anasema tukitaka kuwazungumza hawa tuwazungumze watatu na wanafunzi wao. Tukiwazungumza hawa watatu na wanafunzi wao, basi tutapata ufunguo wa kuweza kueleza wengine. Na nimesema kwamba madhumuni ya kituo hichi kuilinda ile tarehe ambayo inapotea na kila mtu anaandika atakavyo, sawa. Kwa hivyo shekhe wa kwanza tunamchukua anaitwa Sheikh Muhyiddin Al-Qahtani, sawa, hamna picha yake, na yeye anaambiwa amejenga msikiti wa Ijumaa. Hajajenga msikiti wa Ijumaa. Mnaona ile picha ile msikiti wa Ijumaa, kwa sababu picha yake haipo, ndio tumeweka ule msikiti. Tunaambiwa ameujenga mwaka 1030. Yeye hajajenga msikiti huu. Msikiti huu umejenga watu wenye kabila inaitwa Shatri, halafu yeye akaja kuendeleza, halafu Habib Omar bin Sumeti akaja kuendeleza. Sheikh wa pili ni Sheikh Abdulaziz Al-Amawi, huyu hapa, huyu baada ya Sheikh Hassan bin Ameri, huyu hapa alafunga kilemba. Huyu amefanya maajabu mengi sana shekhe huyu, lakini shekhe huyu ni katika shekhe ambaye hajatendewa haki katika nyakati tofauti. Sheikh Abdulaziz, Sheikh Abdullah katika kitabu yake anasema ameandika vitabu vingi vinafika 23, Lakini katika vitabu hivyo vilivyoonekana ni viwili tu, vingine vyote vimepotea. Tuko pamoja? Mimi nimeandika, na mimi si wewe unanukulu, mtu kaandika, naye nilikuwa naandika juu ya mashehe wa tarehe zao. Mtu mmoja akanambia, hebu angalia hii YouTube, tazama Uislamu ulikwenda mbele sana. Wanasema wakati Ulaya, hii Ulaya inotutimba leo, Ujerumani, sijui Uingereza, wapi inotutimba leo, bado wako kizani. Waislamu walikuwa wameshakwenda mbele sana. Wanasema katika nchi ya Iraq, katika mji wa Baghdad, yani kama Dar es Salaam Tanzania, Dar es Salaam, unazungumza Dar es Salaam tu, wakati huu huko kuko kizani, basi tayari kuna maktaba, sawa, kuna maktaba zisizopungua 30 ziko Baghdad tu, namna Waislamu walipokwenda mbali. Na hao Waislamu walipokwenda mbali, ukimsoma kama mtu Ibn Sina, ukimsoma kama Ibn Haytham, ukimsoma kama Al-Bairuni, ukimsoma Khayyam, ukimsoma Al-Razi, ukimsoma Al-Khawarizm, hawa wamefanya kazi kubwa sana. Hapa wako waliofika secondary school hii ya nini au hawapo? Hapa sisi tulisoma secondary school tulikuwa tunasoma somo linaitwa physics. Katika hili somo la physics tulikuwa tunasoma, kuna nguvu ambayo hiyo ndio inaifanya ndege iruke, sawa, inaifanya majengo yanapojengwa yatulie. Inaitwa nguvu ya gravity, ya mvutano, ya sumaku, gravitational force. Yaani nguvu hii inafanya hivi, ukirusha kitu kinaanguka, sio? Hakibaki juu. Hii ndio hiyo nguvu hiyo. Lakini ukaenda juu kwenye mwezi, nguvu hiyo haipo. Kwa hivyo ukikirusha kitu hakianguki, kinaelea. Tuko pamoja? Inaitwa gravitational force. Sasa msomi wa Kiislamu anaitwa Ibn Haytham kagundua nguvu hii, ikisha huyo anonasibishwa kwamba ndo anaijua, kaja na nadharia hii, Mwingereza anaitwa Isaac Newton. Basi baada ya kufa Ibn Haytham, baada ya miaka 100 ndo kachomoza huyu, alafu wao wanasema wao kafanya nini. Lakini baada ya hapo zimepita karne tatu. Hivi majuzi shirika la Umoja wa Mataifa la elimu na utamaduni UNESCO limemtambua huyu Ibn Haytham na kutengeneza kalenda yake. Kwa hivyo huu ni utangulizi, na nimesema kwamba Sheikh Abdallah kawataja mashekhe wakubwa waliosomesha na kusomesha na kuweka msingi wa Kiislamu ni katika ukanda wetu huu ni Sheikh Muhiddin Al-Qahtani, Sheikh Abdulaziz Al-Amawi na yule pale mwanzo Al-Habib Ahmad bin Sumait. Huyu nani Sheikh Abdulaziz Al-Amawi huyu mnamuona pale, wanasema kuna wakati kwanza alipotoka kwao wakaja zake hapa na wafalme ndo akawa wanatawala. Anaambiwa umri wake ulikuwa kwa miaka 18, alipewa ukadhi, akasimamia ukadhi wapi? Kilwa. Mtu wa miaka 18 jamani anaweza kuwa kadhi? Kasoma lini? Unaonyesha namna akili yake ilivyokuwa kubwa. Wanasema huyu shekhe huyu alitumwa wakati mmoja aende Rufiji. Mnakujua Rufiji? Ndo nyumbani Rufiji, eh? Mtu wa Rufiji unajua? Lakini si unauona ukipita. Mimi juzi ninatoka Mwanza nimeuona bwana. Basi wanasema huyu Sheikh Abdulaziz katumwa na mfalme akanunue mkaa. Ushafahamu? Yaani hata hapa mpaka leo makaa tunatoa bara hivyo, mnajua hiyo? Makaa yetu hatuna msitu wa kufanya makaa ya kutosha. Basi katumwa ende wapi? Sema kwetu.
Kwetu sema. Si umeniambia niliposema Rufiji hujamaliza akasema kwetu. Unaona bwana? Akatumwa aende zake Rufiji. Basi huyu shekhe Sheikh Abdulaziz tangu siku ya kwanza aliondoka na ule mwezi kaandika, nimeondoka leo yaumul ithnaini, Jumatatu, nikaona hili hili na hili. Tazama mambo haya. Akaandika tena siku ya pili mpaka akafika Rufiji. Alipofika Rufiji akachora mepu ya kuingia pale Rufiji mpaka alipofika pale alipopata mkaa. Akachora tena mepu mpaka anarudi hapo Unguja. Ni mtu alikuwa mkubwa sana, amefanya mambo makubwa sana, lakini hajatendewa haki, hatujui sababu gani. Lakini saa nyingine hizi tofauti zetu za Kiislamu hizi zinaturejesha nyuma. Narudia tena, tofauti zetu za kimadhehebu, za kitarika, zenye ushindani usomalizika. Sawa? Huyu kuna wakati alishikamana na tarika ya Kadiria. Tuko pamoja? Na huyo Sheikh Aweso wa Somali ndio alompa ijaza, sio? Nini maana ijaza? Nini maana ijaza? Na nasikiliza.
Ijaza ni kitu fulani ambacho mashehe wanakupa ni kama
Mmefika, lakini mshafika nusu ya jawabu. Bado jawabu haijakamilika. Jawabu iko sawa, lakini haijakamilika. Tizama, Mimi nimekaa nimesoma kwako. Nimesoma kwako mpaka nimemaliza. Nikasema nimeelimika. Sawa? Niliposema nimeelimika, sasa nataka kurudi zangu mimi. We tuseme umetoka Mwanza mfano. Umesoma umeshakamilika, sasa unakwenda Mwanza. Unaambia shekhe, nipe na mimi shahada ya uthibitisho, sasa miwe nina kwenda kusomesha. Ile ndo inakuwa ijaza. Sasa inakuwa vipi? Inakuwa mimi nilosoma nakuja kwako ulonsomesha, na wewe alokusomesha, na yeye alokusomesha, mnaweza kufika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ijaza. Hapa alikuweko shekhe, tutamuona baadaye, Sheikh Suleiman Al-Alawi, muona yeye aliwapa ijaza watu watatu. Utakuonyesheni hawa watu watatu humu humu. Basi alieleza alimsomesha kitabu gani, yeye kasoma kitabu gani, kitabu gani, kitabu gani, kawapa wale watu watatu. Kwa hivyo sasa yeye anawaambia, na nyinyi sasa mtasimama hapa. Mkisimama hapa alafu ndio mimi. Mmefahamu hiyo? Alafu anakwenda, unakwenda, unakwenda mpaka unafika kwa masahaba. Sawa? Tumetaja masahaba, tutaendelea. Tukisema sahaba ni nani? Sahaba ni nani? Unajua, usione mambo madogo madogo haya, lakini haya tunashindwa kuwatolea ufafanuzi. Mambo madogo madogo, lakini tunashindwa kutolea ufafanuzi. Sahaba nani? Naam, sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo sahaba. Tunakubaliana nani? Ikiwa maxi chini ya 10, hapa 7.5 tunatoa. 8, lakini 7.5. Ushafahamu? Anasema taarifu kamili ya sahaba hiyo alosema, alokubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamini na akafa Muislamu. Zamani walimu wetu wanasema waliomuona Mtume, Abu Jahali utamwita sahaba? Hajamwamini Mtume. Lakini sahaba ni yule alomwamini, akamuona, akafanyaje? Akafa Muislamu. Kwa hivyo katika haya sisi tuna aina tatu ya watu hawa tunawataja. Kwa hivyo kwanza sahaba ni nani? Alo slimu, akamwamini na akafa Muislamu. Sawa? Tunakubaliana nayo?
Mtajie masahaba watano, lakini sio tutaki Saidna Umar wala Ali wala Uthman, mtajie watano. Hicho chuo mlichotoka chuo gani? Khalid bin Walid. Mwingine? Bilal, sawa. Mwingine? Saad bin Waqas na Zaid bin Harith. Na hawa ni masahaba, sawa, wengi. Hawa masahaba wanasema sahaba wa mwisho alomalizika ni nani? Anas bin Malik. Na Anas bin Malik Mtume alimwombea apate mali, amruzuku mali na amruzuku watoto. Wanasema alikuwa na watoto wanafika 90 kama hivi, unaona. Na alikuwa na mali nyingi sana akizigawa, na yeye ndo wa mwisho alomalizika. Kwa hivyo baada yeye kuna tabiina na tabi tabiina, tuwajue hapa alafu twende huku. Mmechelewa kuja tangu asubuhi, mmesema mtakuja, mmechelewa kuja, sasa ina ripua hivyo. Mmekuja ile nini tungetwangana kweli kweli, lakini twendeni hivyo. Nani tabina? Tumesema sahaba. Nani tabina?
Ni Waislamu.
Na
Ni Muislamu ambaye alikubaliana na masahaba ambao asili yake walitoka kwenye Muhammad
naam.
akafa akiwa Muislamu.
Kuna mwingine huko hakuna jawabu huko. Huku vipi? Tumesema kuna sahaba, kuna tabiina na kuna tabi tabiina. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kabla hajafa, atakuja mtu kutoka Yemen, jina lake anaitwa Awesul Karne, na Aweso ana alama hapa begani. Akitokea mtu huyo mkamuona, mwambeni akuombe dua. Tazama mambo, Aweso hayuko pale na Mtume na masahaba, kwa sababu masahaba tena wakati ule anao pale Madina, si ndio? Na wako Maka na wako ile miji michache waloiteka, si ndio? Yeye anawaambia atakuja mtu kutoka Yemen, jina lake Awesul Karni, akija mwambeni muombe dua. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar baada ya kufa Mtume alikaa miaka mingapi? Sheikh, miaka miwili tu kwa Sayyidina Umar akakaa miaka mingapi? 10, sio? Sayyidina Uthmani akakaa miaka mingapi? 13, sawa. Na Sayyidina Ali akakaa 4. Kwa hivyo sisi siku hizi tumekuwa mahodari na ubishi mwingi sana, na tusipende hivyo, kwa sababu tutakwenda kujitia katika matatizo. Ushafahamu? Soma kwa shekhe, lakini usimsome shekhe misimamo yake. Soma ilmu kwa shekhe, usisome misimamo yake. Mtume alisema hivi, baada ya mimi nitapoondoka kutakuja miaka 30 utakuwa kama nilivyo mimi. Tuko pamoja? Baada ya hapo patayumba yumba mpaka kiama. Sawa? Ndio watu wakafanya hisabu, wakaikuta ile 30 ndio ukijumlisha miaka alokaa Saidna Abubakar, Saidna Umar, Saidna Uthmani na Saidna Ali, ndio akaitwa Khulafa Rashidina. Ndipo pale kama jana tuliposali tukamwombea Saidna Umar, unaona, tukamwombea Saidna Abubakar, tukamwombea Ali. So wengine wanasema nini haya? Walmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat inafaa. Ya akhi, we mbona anatajwa mkuu wa mkoa, anatajwa nani na kuwa sawa sawa? Unaona? Sasa ni hivi, tuko pahala, unajua hii yote ni introduction, bado sijaanza. Unaona bwana? Tumesema kuna tabiina na kuna nini?
Tabi tabina. Sasa nimeanza na kisa cha huyu Awaisul Qarni. Saidna Abubakar amekaa katika uongozi wake, akamtafuta kila watu wakija kuja hija, akamtafuta hajamuona. Saidna Umar katika miaka yake 10 ya uongozi, kila msafara wakati wa hija wakija watu, yeye anatoka anakwenda kumtafuta Awaisul Qarni. Mpaka siku hiyo akawauliza watu wa Yemen, mmekuja hapa na mtu anaitwa Awaisul Qarni? Kajibu, naam, tumekuja naye, lakini huyu mtu mmoja dhaifu. Tizama, unajua usimtizame mtu. Wazungu wana msemo wao, wanasema usiliangalie buku kutokana na nini lile lilivyo cover yake, sio don't judge a book according to its cover. Yani usilione hivi, angalia vilivyokuwa ndani, ushafahamu. Wao wakimuona yeye kazi yake kuchunga nini, kondoo tu, unaona bwana. Akasema mimi nataka kumuona. Ona ya Amirul Mu'minina, kiongozi mwenye dola, ukamtafute Makame, Makame mchunga mbuzi, sijui tumeona nini kilichofanya. Akamwambia nipelekeni. Akaenda akamkuta kweli kapewa mbuzi wa wale watu wamekuja nao ili wakati wa udhi hao wachinje, yeye ndo mchungaji, sio? Akamwambia Sheikh Uwais, mimi ndo Umar, naomba uniombee dua. Akamwambia takuombeaje dua vipi? Akamwambia bwana, kwanza wacha nihakikishe wewe ndio Uwais, hebu nifungulie hapa. Akamfungulia, akaona alama. Akamwambia lazima utaniombea dua. Akamwambia mimi siombi, wewe sahaba bwana, mimi siamuona mtume bwana. Akamwambia bwana, katuambia ukija hapa utuombee dua. Sawa? Hapa nataka kueleza nani tabina. Aweso akaomba dua, kisa kirefu akamwombea, lakini baada ya hapo Aweso akapata tabu sana, kama watu wanataka kumjua naye hataki, anataka ucha Mungu wake ule ule. Saidna Umar kamtengenezea kanzu, kampa pesa, hajachukua, na hajulikani amefariki wapi. Sasa Aweso ni nani? Awaisul Qarni ni tabina. Kwa nini tabina? Hajamuona mtume, lakini kamuona nani? Ameona sahaba. Tumefahamu sasa? Ile yote ilikuwa porojo tu. Unaona bwana, huyo ndo tabina. Sasa tabi tabina kina Abu Hanifa wao hawajamuona mtume, wameona matabi. Sawa, tuko pamoja? Kwa hivyo sahaba ni nani? Tabina, tabi tabina. Lakini sio hivyo tu, lakini tabi vile vile na tabina lazima awe Muislamu. Sasa tunaanza safari mlioijia hapa. Sawa? Safari mlioijia hapa ni mashehe tulioweza kuwakusanya, ambao mashehe hawa wamefanya kazi kubwa sana katika Uislamu katika ukanda huu. Tutaanza hapa. Tutakaanza na Sheikh Ahmad bin Sumait. Ni huyo Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Huyu ni kadhi na amemsomesha shekhe mmoja mkubwa sana ambaye anaitwa Abdullah Bakathir, sawa. Na huyu vile vile alimsomesha mwanawe, sawa, alimsomesha mwanawe vile vile kamsomesha Sheikh Abdullah Bakathir, unaona. Na Sheikh Abdullah Bakathir yeye naye walishikamana wakakamatana sana. Sasa sisi katika hii kurahisisha mambo, sawa, kufanyaje kurahisisha mambo? Tunasema kazaliwa 1277 kafa 3343. Tuko pamoja? Lakini hii ni nini? Hijiria. Lakini kwa kizungu kazaliwa 1861 amefariki 1925. Ikiwa kazaliwa 1865 karne gani? Ha? Kwa nini 19?
Marhaba. Lakini kafa karne gani? Tumeona sasa eh? Unaona mambo yalivyokuwa rahisi. Huyu bwana kasomesha watu wengi, sawa. Na miongoni mwa mashekhe zake kasoma kwa mashekhe wa Hadhramut, amesoma kwa mashekhe wa Makka, na amesoma Masri vile vile, sawa, na amesoma Uturuki, sawa. Lakini baadhi ya wanafunzi wake wakubwa, mmoja ni huyu mwanawe, huyu Sheikh Muhsin bin Barwani, mmoja katika Sheikh Abdurrahman bin Mahmud al-Washiri. Huyu shekhe katoka Ngazija akaja hapa akasoma, kisha akaenda Pemba na akafia Pemba. Sheikh Muhammad Abdullah bin Waziri. Shekhe huyu anasifiwa sana kwa uhodari wa hoja, na hoja zake alikuwa akaenda kanisani hapa Mkunazini, mshalijua kanisa la Mkunazini, akienda pale basi mapadri wakimkimbia, na anapokwenda, unajua huu shabiki ulianza zamani. Siku hizi ukikaa siku ya Simba anacheza au Yanga, hata magharibi watu waswali wako katika mpira. Basi hata ye huyu Shekhe Muhammad bin Waziri alikuwa na washabiki wake, akielekea kanisani wanamfuata, unaona, wakasikiliza vile vimondo anavyopambana naye. Wanasema ameandika vitabu, ni kadhi ambaye amekamata ukadhi kwa miaka 33. Hatufikiri kama atatokea kadhi mwingine 5 7 kenda 10 kenda. Unaona bwana, wengine hata umri hamjafika, yeye kakamata ukadhi, sawa. Huyu hasa kuzaliwa kwake, amezaliwa Komoro, akaja zake hapa, na huyu mwanawe amefanya kazi kubwa sana na amekuwa na wanafunzi wengi sana. Na huyu baada ya kuacha ukadhi yeye akachukua Sheikh Abdullah Saleh Farsi, tunamjua Sheikh Abdullah ndio alifanya ile tafsiri ya Qur'ani ya tafsiri ya Qur'ani, Qur'an tukufu. Lakini ni kuongezeni maarifa fulani. Mnajua nani aliyotafsiri Qur'ani ya kwanza kwa Kiswahili? Watu wengi ndio tunakwambieni haya maandiko tuwe na hadhar nayo tunaposoma. Watu wanasema Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Sawa? Cha ajabu, mtu wa kwanza aliyotafsiri Qur'ani kwa Kiswahili anaitwa Padri Del. Tuko pamoja? Ndio tafsiri ya kwanza ya Kiswahili. Alafu tena ikatafsiriwa tena na watu wa madhehebu ya Ahmadia. Najua Ahmadia? Kadiani hao. Sawa? Na hao wakadiani wao wanasema, hawasemi khatam anbiya wal mursalin mtume, wao wanasema mtume wao wa mwisho ni Mirza Ahmad. Kwa hivyo ukitafsiri aliandika kwa hamaki ya kupambana nao hao. Tuko pamoja? Aha. Huyu alipoacha ndo akachukua mwanawe na Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Ikisha huyu shekhe alozaliwa 1875 na kufariki 1953 anaitwa Sheikh Muhsin bin Ali Barwani. Sawa? Najua kule Marekani kuna watu kama sisi wanaitwa Marekani weusi. Sawa? Wana msemo wao wale Marekani weusi. History ni tarehe, si ndio? History ni tarehe. Lakini wao wakasema kuna, wakayagawa yale maneno mawili, wakasema his story, maana tafsiri yake ni hikaya zako, ushafahamu? Kwa hivyo katika dunia ya leo watu hawaandiki tarehe, huandika hadithi zao. Na hizi mtu akiandika hata kitabu chake cha maisha anajifanya kama malaika, hana kosa hata siku moja. Unaona, sisi sote hapa kula binadamu al-khata, sio? Sote tumefanya makosa kwa wakati mbalimbali, na kuna makosa wanasema umeyafanya mpaka utakufa usemi, sio? Ushafahamu, mpaka utakufa unayo tu umezuia. Unaona bwana basi kosa kubwa tunalolifanya huandika tarehe ya kutuvutia sisi, tunakataa kuandika. Huyu bwana Muhsin bin Ali Barwani na Sheikh Sulemani yule pale, unaona? Wanasema hawa ni moja katika mashekhe waliokuwa maibadhi wakaondoka, na mwingine anaitwa Khamis Barwani, Ali Khamis Barwani. Na huyu shekhe huyu bwana ana matatizo, akapata matatizo makubwa sana. Hawa wameondoka uibadhi, wameingia ushafi, usuni, na wamefanya mambo makubwa sana. Sawa. Kwa hivyo hii sisi kusema kwamba walikuwa huku wakaja huku, hatusemi history, sio tarehe yetu, tunasema yaliyotokea. Maana history. Mimi kama nitaandika kitabu juu ya maisha yangu, naandika, nitasema leo tarehe hii wamekuja wanafunzi wa Khalid bin Walid, nikakaa nao wakansikiliza, wengine walikuwa wamesikiliza mwanzo mpaka mwisho, wengine wakaingia toka ingia toka, nitaandika, usijui ushafahamu. Kwa hivyo kile ninachokiandika nini, ile tarehe, sijui ushafahamu. Lakini sitosema kwamba walikuja. Sasa hapo nitaandika tarehe yangu. Walipofika bwana, kwanza kwanza tulieni, wapige chai, wakapigwa chai na keki. Ikisha tukafanya nini? Tukapiga pilau. Hapo ni kweli? Hata maji sijakupeni. Sijui ushafahamu? Hata maji sijakupeni. Kwa hivyo tarehe unaeleza kile choko, kikiwa kizuri, kikiwa kibaya, wewe kieleze madam ni tokeo, ndio maana ya tarehe. Sawa. Tunakuja huyu Sheikh Abubakar bin Abdullah Bakathiri. Si mnamjua yule Maalim Bakathiri alikuwa kwa hapa? Huyu ndo babake. Na huyu ndo alianzisha Ukutani. Tuko pamoja? Na huyu amemsomesha mtu kutoka bara, tutamwona hapa, anaitwa Sheikh Yusuf bin Ali Shirazi. Sawa? Sheikh Yusuf Ali Shirazi. Sawa? Kamsomesha Sheikh Suleiman bin Muhammad Alawi, yule pale. Sheikh mkubwa sana yule alitokea. Akamsomesha Sheikh Abdullah Saleh Farsi, huyu alioandika vitabu vingi. Sawa? Pamoja na watu wengine, na kuna vitabu ametunga. Kwa hivyo huyu kazaliwa 1881 kafa 943. Sawa? Huyu Sheikh Ahmed bin Muhammad Mlomri katoka Komoro, kaja zake hapa. Alipotoka hapa akasoma msikiti Barza na akasoma Ukutani, na alipotoka hapa akaenda zake Mombasa akasoma. Alipotoka Mombasa akaenda zake Misri. Misri akasoma kwa shekhe alochapisha kitabu cha kwanza cha Imam Shafi kinaitwa Ummi. Akasoma kwake, sio akasomesha, akamwambia nipe na ijaza. Tuko pamoja? Tumesoma ile katika utangulizi nini ijaza, ili niafupishe mambo. Mie mliona mimi pale napiga porojo, sipigi porojo. Unaona maana? Akafanya nini? Akasoma pale Misri, akapewa ijaza, akatoka akaenda Maka. Sasa inasemekana alikaa miaka 10 kule kusoma Hijaz. Ushafahamu? Sasa huyu shekhe tunataka kukufahamisheni hawa watu leo sisi kwenda kusoma kote tulikokwenda kusoma mpaka upewe scholarship. Sijui umeshafahamu? Huwezi kutoka hapa. Wazee wako wanacho hicho cha kukupa wewe kwenda kusoma eh? Hawa hata tujue walifanyaje. Katoka hayamna scholarship. Yeye mwenyewe tu mimi nimesoma na kwenda Libya scholarship. Nikilipwa kule. Ndio kisha kinajaliwa naleta huku nyumbani kitu kidogo. Sijui ushafahamu. Na ingekuwa nende mimi, mimi niwalete watu nyumbani wangekuwa nacho cha kunipa mimi nenda huko. Hao watu Mungu aliwapa insafu sana. Huyu Sheikh Abdurrahman Mahzumi haya wa Ukutani ni mtu mkubwa sana. Huyu Sheikh Omar Al-Khatibu ana tarehe kubwa sana. Huyu kasomesha Ukutani, kasomesha msikiti Gofu na msikiti wake. Narudia tena, na msikiti wake. Mnaujua ule msikiti wa Kikwajuni ule pale unaitwa Sheikh Nasr. Huyu ndo mwenye msikiti huyu. Huyu Sheikh ndo mwenye msikiti bwana. Sijui umeshafahamu bwana, akisomesha kule na huku. Haya. Huyu wa Kenya Sheikh Ahmad Al-Badawi bin Saleh Jamalilel, na huyu kasomeshwa na mashekhe wengi na kaandika vitabu vile vile. Huyu Sheikh Amina bin Ali Mazrui Inasemekana huyu ni mtu wa tatu kutafsiri Qur'ani kwa Kiswahili, lakini hajaikamilisha. Na mwanawe huyu ni msomi mkubwa akiitwa Profesa Ali Mazrui, lakini yeye katika mambo ya dunia huyu. Sawa. Kuna mmoja alitoka Tanga hapa. Huyu bwana shekhe mkubwa sana na kafanya kazi kubwa sana, Sheikh Ali Hamed Al-Buhri, na anaambiwa naye kaitafsiri Qur'ani haijakamilika, haijulikani iko wapi. Kafanya kazi kubwa kubwa kwelikweli shekhe huyu, na amesomesha na msingi wa elimu ya Tanga huyu. Sawa,
Muhammad bin Ayub.
Bwana Ayubu wote wamesoma kwake, wote. Umeona bwana? Basi kaa hapa upige picha.
Ndo nasogea hapo nione peni kabisa.
Kaa hapa wewe akupige mtu picha. Wewe ukae hivi akupige mtu picha, mwambie huyu shekhe ndo alosoma kina Sheikh Mohamed Ayubu.
Na
Nani ushapigwa hiyo picha?
ndo napigwa huko.
Umeona ya bwana? Haya, haya. Sawa bwana.
Naam.
Haya, tuje hapa. Huyu ndio yule Sheikh Yusuf ndio kwambeni Al-Shirazi.
Naam.
Wa wapi? Rufiji huyu.
Naam.
Huyu kaja kasoma, unaona?
Allahumma salli ala
Kasoma, hawa ni katika wanafunzi wake.
Naam, nimemwona babu yangu hapa Abdalla Mnyasi.
Abdallah Mnyasi, babu yako unamuona? Basi kasoma kwake.
Ndo kadhi wetu sasa.
Unaona mambo haya?
Chief Kadhi.
Piga picha. Leo unaona mambo mengine hapa.
Inshallah.
Piga picha. Piga picha. Piga picha.
Chief Kadhi huyo bwana da.
Unaona bwana? Utakuwa nacho cha kuelezea.
Inshallah.
Unaona bwana? Huyu Sheikh Yusuf huyo Al-Shirazi alikuja akasomesha hapa, akakaa sana akisomesha katika msikiti wa Mhindi mmoja wakiitwa Maalim Muradi, kisha akaondoka. Huyu Sheikh Suleiman Muhammad Alawi, huyu shekhe huyu amesomesha katika chuo cha kwanza cha Kiislamu hapa, amesomesha wanafunzi wengi na alikuwa akitibu watu wengi katika haya maradhi haya ya nafsi haya, watu kupatwa pepo nini, lakini baadaye akawacha. Sheikh Suleimani ana kisa chake kimoja kidogo. Katika mwaka 65 msikiti Gofu mnaosikia, msikiti Gofu anosomesha ile darsa ya alasiri, tafsiri ya Jalalain ya Qur'ani, anatakiwa awe na mwenzake yule atosomesha awe na mwenzake, watalii pamoja kile atachokwenda kukisomesha. Kwa hivyo yeye alikuwa yuko Dar es Salaam anaumwa, akamwambia nitakuonyesheni shekhe anaitwa Said Hamid Mansab. Akamwambia utasomesha wewe, mimi sipo, na reserve wako awe mwanao Said Ahmed Hamid Mansab ambaye amesoma Yemen, na yule hajawahi kusomesha pale hata mara moja. Sawa, akasomesha darsa la asiri, akapiga fatha na akafariki hapo hapo. Tuko pamoja? Nitakuonyesheni huyo shekhe wenyewe na mwanawe. Na akafariki hapo hapo, lakini baada ya siku tatu mwanawe akachukua darsa. Huyu shekhe huyu ana maajabu. Huyu anaitwa Said Ahmad Mansab bin Al-Atbari al-Sheikh. Shekhe huyu aliutangulia wakati. Kwa nini naweza kutangulia wakati? Alikuwa akiagizia vitabu na magazeti kwa njia ya posta. Sawa? Lakini si hilo tu, alijifundisha kupiga drawing. Kuna shekhe hapa hata leo alikuwa tayari kujifundisha kupiga drawing. Akajifundisha kupiga drawing. Kulikuwako na mfalme mmoja katika hao wafalme 10 na wa Kibusaidi, akiitwa naye Said Khalifa, alisema mtu yoyote atompiga picha akijua atamkata kichwa, na alikuwa hana mchezo, atamkata kichwa. Huyu bwana alikwenda akamtizama kwa ule ufundi wa kuchora picha, akamchora picha akawa nayo. Lakini huyu alikuwa na ikhtilafu na mashehe wenzake, wakaenda kumshtaki, wakaingia maskari nyumbani kwake kusachi nyumba nzima. Kumbe ile picha kaitia katika moja ya kitabu, hawajaiona. Ushafahamu?
Ikisha yeye akaisafirisha, ndo wafalme wote picha zao za halisia zipo, isipokuwa huyo ya drawing imepigwa picha na huyu. Sawa. Huyu ni Said Abdurrahman Ahmed Sagaf wa Kenya, ni mmoja katika shekhe mkubwa sana, sawa, na amesomesha watu wengi sana. Lakini tukitoka hapa, sogea tuje hapa, huyu ndo nilokuambia ni Sheikh Abdulaziz Al-Amri ambaye hajafanyiwa nini wema, lakini tukimtoa huyu ni shekhe mkubwa sana, Hassan bin Ameri Shirazi. Huyu ni mzaliwa wa Makunduchi, akasoma hapa, akenda bara kunakoitwa Tanganyika, akasomesha watu wengi. Lakini mbali ya kusomesha, wakati nchi natafuta uhuru, yeye ndo alikuwa akitoa kadi za tano katika darasa zake. Bwana huyu kasomesha, kafanya mambo mengi. Kwa hivyo kulikuweko na jumuiya ya Kiislamu ya Afrika Mashariki inaitwa East African Muslim Welfare Society. Patroni wake alikuwa Aga Khan, tunasema Aga Khan. Lakini kiongozi wake alikuwa ni yeye. Mwaka wa 63 64 walitoka wakaenda Misri, wamepita Misri wanakwenda Lebanon kwenda kuomba msaada kujengwa chuo kikuu cha mwanzo cha Kiislamu hapa Tanzania. Alipofika pale Al-Azhar, huyu hajasoma popote, kasoma mashekhe tu hapa hapa, sawa bwana Wanasema bwana, alipofika pale kujieleza, ndo tumekuja Jida hina mazumala hivi, anazungumza Kiarabu anachokipiga pale Azhar, ndo penye chuo kikuu. Hawajaamini kwamba huyu mtu kasoma kwa mashekhe tu, kupiga goti tu na barazani. Huyo ndo Sheikh Hassan bin Ameri. Bahati mbaya Sheikh Hassan bin Ameri amefariki 79, alitiliwa fitna na walomtilia fitna Waislamu sisi. Bwana, sisi kwa fitna hatukamatiki Allah. Kwa hivyo akafukuzwa bara Tanganyika, akarejeshwa hapa na Nyerere, na hana ruhusa kutia mguu bara, na miaka yake mitatu yote iliyobakia hajatia mguu bara, kwa fitna zetu sisi wenyewe. Makafiri wanajuaje haya? Isipokuwa sisi ndo tunasuka fitna. Shafa, twende Sheikh. Shafa,
Napita pale. Akizunguka kule.
nenda. Unaona? Naam. Huyu nyie ndo mlitaka kwenda kule. Hii ni Mahdi Junaid. Huyu ndo Sheikh Abdul Qadir Junaid. Katoka Yemen, kaja hapa, kasomesha watu wengi na chuo kinaitwa kwa jina lake. Sawa? Sheikh aliyokuambieni aliyofanya darsa akamaliza akafariki ndio huyu Said Ahmed Hamid Mansur. Sawa? Utakwenda kule utaiona picha ya mwanawe. Huyu Sheikh Muhammad bin Kamus. Huyu kama mnamsikia Mwalimu Aliani, huyu ndo mwalimu wake. Lakini watu wachache wakaenda kusoma kwake. Sasa alikuwa Sheikh mbabe sana. Piga ngumi, kuja kibao hivyo ulikuwa ufahamu, utafahamu. Sawa, utafahamu. Huyu Sheikh Abdul Hassan bin Ahmed Jamalilel. Sawa. Huyu kazaliwa Madagascar. Sawa. Huyu Said Mustafa wa Kenya. Huyu shekhe huyu juzi ilifanywa kongamano lake, anaitwa Said Omar bin Abdullah, jina lake Mwenye Baraka. Huyu kabahatika kwamba kasoma elimu ya dunia kwenye chuo kikuu. Kwanza kaanzia Uganda Makerere, ikisha kamalizikia Oxford Uingereza. Lakini vile vile kasoma kwa mashehe, kasoma dini. Naye alikuwa dai mkubwa sana. Sawa. Na wanasema huyu mmoja katika mashehe Mungu aliwajalia, kuna kitu wanaita wazungu photocopy minded. Unajua ukisema jambo hili huwezi kuamini. Wanasema kuna watu akitizama tu ule ukarasa kapiga picha.
Ukifungua peji tatu kishaijua yalokuwemo. Wanasema na huyu alikuwa na uwezo huu. Sasa utasema kweli duniani inakuwa hivi. Juzi katika mtandao mmoja wa Instagram meona mtoto nchi ya Korea ya Kusini, wanamfungulia buku ukurasa 4, shapiga picha. Wanampigia mfungulia 20, shapiga picha. Sio kapiga picha kwa kamera, picha katika ubongo wake. Sasa wanamfungulia buku, wewe unaona picha, wanamwambia picha 20, anaambia iko. Picha ya 18 anaambia iko. Ya 100 hiyo. Ile peke yake ni ithibati kwamba walikuweko watu hao. Sawa? Hebu lisogeze ili huko ili.
Sogea kwanza hapo hizi hapa.
Huyu tumemzungumza Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Kafanya mambo mengi sana. Huyu mkimsikia Said Muhammad al-Bidhi, huyu ndo babake. Sawa? Na huyu Sheikh Ali bin Ahmed al-Badawi, na huyu Sheikh Ahmed Mashhuri, huyu Said Ahmed bin Hussein, huyu mtu zaidi sufi alikuwa. Huyu Sheikh Muhiddin nilianza naye hana picha. Mashekhe wa nyuma huko hana picha zaidi ya yule kule. Sawa? Huyu Sheikh Burhani Mkele na huyu hajaenda popote huyu. Huyu ndo aliandika Alfia. Huyu alikuwa katika nahwu ya hatari, hatari kweli kweli. Huyu Said Alawi. Huyu Mustafa Jamali Lele wa Kenya. Unaona, na wanafunzi wake hawa hapa tumewe. Kachukua mchango mkubwa sana. Huyu Said Alawi. Kuna msikiti pale nyuma sinema zamani ya Majestic, watu wanaita kwa jina lake. Wengine wanaita msikiti wa Majestic, lakini jina la msikiti unaitwa Masjid Rajab. Ndo aloujenga huyu Muhindi, na Muhindi aliotoka Afghanistan kwenye Taliban huko ndo aloujenga. Hawa mashehe walokutana ukutani, sawa, walikuwa wanasema tu haijulikani tarehe mashehe, ila huyu wa mwanzo alosimama ndio alotusomesha sisi chuoni akiitwa Mwalimu Abdullah Muadhini, na huyu wa pili ndio Said Ahmed Hamid Mansab, wa tatu ndo babake Said Hamid. Said Hamid ndo yule alokufa baada ya darsa. Sawa, tuje huko, tuje hapa sisi, tuje hapa. Tuje hapa. Unasikia? Zamani takriban baina al-maghrib na Isha, wazee wakiwachukua na watoto wao wakenda msikitini. Sawa? Watoto wakisomeshwa vitabu na wazee wakisoma vitabu. Sasa kama sisi tulianza na Babu Majaa, tukatoka Babu Majaa tukaenda zetu katika Arisalatul Jamia, tukatoka katika Risalatul Jamia tukaenda Safina. Safina ziko mbili, Safinati Salat na Safinati Najaa. Ukitoka pale unakwenda Durarul Bahia, ukitoka pale unakwenda Hidayatul Atfal. Sasa wanasema haujakuwa ni mfumo rasmi, lakini ulikuwa ni mfumo ambao ukitoka kitabu hichi hichi husome Fathul Muin kabla hujakisoma hicho, sawa? Ukusome Hushul Madania kabla hujaja huku, sijui umeshafahamu. Kwa hivyo huu ulikuwa ni mtaala uliokuwa sio rasmi, na vingine viko huko, sawa? Unaona? Sasa tumemsoma yule Habib Ahmad bin Sumait, hivi ni vitabu vyake, hivi ni vitabu vya mwanawe, sawa? Tumemsema yule Junaid, huyu hapa vitabu vyake. Halafu tukija huku Sheikh Abdullah Saleh Farsi ameandika vitabu vingi sana, kwa hivyo hivi ni vitabu vyake, na ile tarehe ya maulama wa Sharqi la Afrika ni hapa. Kwa hivyo ndoa na talaka, mambo yanayofanywa maiti, sawa, kaandika juu ya bid'a, wakeze Mtume, sala na maamrisho yake, sawa. Hivi ni vitabu vyake, na hii ndio tafsiri yake ya Qur'an hii, sawa. Tuko pamoja. Sasa hivi ni vitabu mtaala uliokuwa sio rasmi. Sasa tunakwenda Sheikh Mohamed, nafanya kipindi au unaweza kuja? Unaweza kuja. Sasa hapa ingieni ndani, acha watu waingie. Hii ni studio yetu, acha watu waingie. Ingieni, ingieni.
Ingieni. Sheikh Habibu Kombo, alafu tuna Sheikh Mertajo maarufu, tuna Sheikh Musa Makungu, sawa, tuna Sheikh Ali bin Khatibu, sawa. Lakini hapa kwa Sheikh Ali bin Khatibu tuna sita, kwa sababu kuna Hamis. Hamis Mohamed nimesoma naye mimi secondary school, yu hai, hatujamtia kwa sababu tutamweka waliomalizika, sawa. Hawa mashekhe wengine wa Kenya, hawa ni mashekhe mbalimbali waliosomesha na watarika vile vile, sawa. Hapa tumefanya kitu kimoja, tumeandika wanawake, tuko pamoja, waliokuwa wakisomesha katika vyuo, na sisi wale wanawake waliokuwa wakisomesha, utasikia mtu anaitwa Bi Mwalimu, kama huyu mwana Ashata, huyu bibi ndo alomsomesha Sheikh Abdul Hassan Jamalilel na akamsomesha Said Omar bin Abdullah bin Sheikh yule nilokuambieni alokamata elimu mbili, sawa. Sasa kuna huyu mwalimu binti Ahmad al-Badawi kamsomesha Said Muhsin bin Ali Badawi, sawa. Hawa ni walimu wanawake. Halafu tena kuna bibi anaitwa Mwana Alama, huyu ni mke wa Sheikh Wadonge, Sheikh Shauri Wadonge, alimsomesha mkewe akafika katika daraja na yeye kuweka darsa. Tuko pamoja? Haya, twende. Hii vile vile list ya vitabu vilivyokuwa vikisomeshwa, sawa, na hawa watu waliotoa mchango mbalimbali wa kidini, sawa, na hivi ule mtaala aliokuambia sio rasmi, sawa. Na hapa hawa baadhi ya mashehe tumejaribu kuwachagua, tumwaandikia kwa Kiarabu, kwa Kiingereza na Kiswahili. Tuko pamoja? Hichi ndio chuo cha mwanzo cha Kiislamu hapa Zanzibar, inaitwa Muslim Academy, na mwalimu wake mkuu wa mwanzo alikuwa Mohamed Dahani kutoka Misri, ikisha ndo huyu Said Omar Abdallah. Sawa? Twende. Huyu ndo mwanafunzi, ndo baba Said Hamid, mtoto ndo yule, na akisomesha chuo cha Kiislamu. Na hapa tumesema mamufti wa Zanzibar, lakini huyu ndo wa mwanzo Sheikh Harith kafa. Kwa hivyo hapa huwezi kumtia mtu aliyokuwa hai, sawa. Hapa Kigongo namjua hapa, namjua huyu hapa
Ahmed bin Juma, Shaban Simba, Rahman Shekhe,
huko. Tunakwenda Kenya, tunakwenda Kenya.
ndiyo.
Sasa hapa hatuwezi kumtia nani? Zuberi hapa. Zuberi yuko hai, anaweza akakutokea kwa panga hapa. Kaambia mimi niko hai, vipi unaniita? Sawa. Karibuni hapa. Wengine tutakaa. Karibuni. Haya jamani. Dhuhuri ndio hiyo. Hii harakati katika msikiti, na Muhammad tunamkuta pale, yeye kasoma Yemen, anatusaidia kufanya tafsiri na vitu vingine. Na Muhammad mwingine, tuna Muhammad wawili, Muhammad Aweso, yeye anatusaidia katika kuwekaweka vitu na tafsiri. Hii yuko sawa, huyu hapa ndio alosoma Yemen. Huyu Sudan, samani, napenda kusema Yemen. Tulo mwenzake alikuwa ndio alosoma Yemen. Huyu kasoma Sudan, tena kasoma kwamba alipokuwa Rais Omar Bashir ndio wakati alosoma. Alhamdulillah, anatusaidia, tunafanya kazi naye bega kwa bega.
Hii markaz sasa haina mfadhili, na kukwepa kuwa na mfadhili, mfadhili atakuwa na msukumo wake, sawa. Kwa hivyo hatuna mfadhili, wala hili jengo huyu alotukodisha kama katugeia Javan, maanake kitu kidogo tu tusaidie tu katika hii. Pili. Sisi la mwanzo nasikia mlipotea, mlikwenda mjini, na hili ndo la pili, na hili tutahama kwa sababu si mwembe. Mwembe utaukata tawi, mwembe uko pale pale. Sasa hii nyumba inakatwa mpaka hapo. Sasa umefahamu? Inakatwa mpaka hapo kwamba inajengwa barabara, kuna pahala tena. Kwa hivyo sisi itabidi tuhame, tutafute pengine, na bado kuna kazi kubwa sana, tunafanya kazi kubwa sana. Muhammad huyo sasa hivi ana kazi nyingi, ana kazi kusomesha, naye anasomesha Madi Junedi, ana kazi ya kufanya tafsiri, bado ana mambo ya nyumbani, bado kijana. Lakini usia wangu mimi kwenu kwamba katika umri huu hujafika 40 kuingia 50, ndio wakati wa kujituma, wakati wa kusoma kwa kadri unavyoweza. Anza kufika 50 na hifadhi ngumu, hifadhi ngumu. Maana hata ukitaka kuhifadhi kitu keke boya, maana kama markaz uifikiri MR kwanza utaweka, alafu utaweka MR ndio utakumbuka markaz. Sijui inakuwa ngumu sana kuhifadhi. Ndio ule msemo tu tunaupenda hata akisema alilmu fi kanakshi fi alhaja wa kibari kanakshi fi alma. Yani utu uzimani, utoto unachokisoma kinakaa. Utu uzimani bwana, sasa hivi umeshasahau, ushafahamu. Na kila ukienda umri sahau inakuwa kubwa. Na moja alama kubwa ya utu uzima kusahau. Wewe mtizame kama bado yuko baba yako au babu yako anaishi kiafika miaka 60, 70, mambo mawili ndio alama za utu uzima: kusahau na kusinzia. Mtu mzima akikaa hapa kidogo tu anasinzia. Anasinzia. Kikaa tu asinzia. Mimi mwenyewe hii simu yangu hii, kama ingekuwa hakuna kitu kinaitwa nini protector hii, nini mnaita screen protector, basi ingekuwa kama imebua mashoka. Kila siku inanianguka. Sio inanianguka imeitia mfukoni, imenianguka hapa hapa, natizama kitu ishasinzia, pu, imeanguka. Imeingia ufa. Hizo alama za utu. Sasa jamani, tumefurahi tumekuja hapa, tumekutembezeni, lakini ndo mmetaakha. Wenu mmoja andike tu hapa jina na nini, tumekuja hapa nini, tumeona, tumesoma hivi vile, sawa. Tumekualikeni hapa wenyewe Sheikh Abdurrahman amesema mje hapa, tumekupokeeni tumekupokeeni mmekuja hapa kujifunza, kuona kazi ni kazi ndogo, na kuna wengine wanafanya kazi kama hii mbali yetu sisi, wako maibadhi wanafanya kule mjini, wako mashia wanafanya vile vile. Kwa hivyo hizi ndo kazi ambazo tunazozifanya hapa, na si rahisi, si rahisi kwa kwamba kazi kama hii ili ifanikishe iwe pesa iko pembeni, iwe na mshahara, tena sio mshahara wa kutupa, huyo iko na mshahara hasa, na kufanya utafiti nako kunataka vile vile kupata fedha, maanake unataka kusafiri, unataka usafiri wa ndani, kwa hivyo si rahisi. Kwa hivyo mimi nimekwambia nitatumia si zaidi ya nusu saa, na nimejitai na hiyo nusu saa. Kwa hivyo nataka kuuliza, nataka kushauri, sawa, na ukaribisheni, ikisha tuagane.
Niwe wa kwanza kwa sababu ni au ni Mzanzibari na historia yake kiufupi tu nipate. Na
Akasoma akaenda zaidi katika tarika, Na akafanya kazi mpaka kwenye ubalozi, alafu akataalak zaidi katika tarika na akaihamishia kule, baadaye ndo akaja zake hapa. Lakini sasa kama Sheikh Hassan bin Ameri, tungeweza kusema Sheikh Hassan bin Ameri angekuwa hajatimuliwa kule, tukasema kwao Tanganyika, Tanzania bara, kwa sababu umri wake mrefu kautumia kule. Sasa kuna mashekhe, kuna Sheikh Abdurrahman al-Washili, yeye kakaa Pemba zaidi ya miaka 30, na yeye katoka kwao Komoro hapa kapita tu kama miaka 10 kasoma, miaka yote kayapiga Pemba. Watu wengine wakimnasibisha kwamba kwao ni Pemba. Sasa kuna vitu viwili, kuna kuzaliwa na kuna kukulia. Kuna kuzaliwa, unaweza ukazaliwa hapa lakini mambo yako yote ukayafanya pengine, na ndo dunia ilivyo. Dunia yote iko kamithili ya hayo, haiko kwamba ni mtu kusema hapa si kwenu. Sasa wewe umezaliwa hapa si kwenu vipi? Au babako kaja hapa, halafu baada babako hapa mamako kamkuta hapa akamuoa, wewe ukazaliwa hapa, alafu useme hapa huyu maana babake katoka huko Uganda. Huyu kwao hapa. Na hii tujitahidi sisi tusiwe na mambo ya kubaguana. Na nimekwambia hii ndo tabu yetu sana sisi Waislamu, kubaguana. Leo Muislamu anafika asali msikiti fulani kwa sababu wale itikadi yao fulani. Maana hata hao masahaba na tabiina tabiina hawajakuwa hivyo, na watu waliomuona Mtume, wewe hujamuona hata huyo Imam Shafi hujamuona, hujamuona hata Imam Ahmad. Leo wewe ndo unajifanya wewe una maana pepo, wewe umepewa ufunguo wa kuwaingiza watu peponi na kuwapeleka watu motoni. Ya Allah. Kwa hivyo tujitahidi, mimi ndo usia wangu. Naam. Kuna mtu anataka kusema lolote lile? Unajua mmekuja wakati mdogo. Inshallah mara nyingine.
Mimi hapa nina swali.
Naam.
Maswali yangu kama mawili. Hichi kituo kwanza kinafunguliwa siku zote, lakini pia kama siku zote kuanzia muda gani mpaka muda gani?
Kituo siku ya Ijumaa tu hakiwasi, ndo outlet yetu, weekend yetu, lakini siku zote kinakuweko, tunakifungua hasa uhakika saa 3 mpaka 9:30. Mimi nakuja na mapema fika saa 2, lakini sifiki kwa hiari yangu, kwamba sina budi, nampeleka mke wangu kazini, kisha sina pa kwenda, nakuja zangu hapa hapa. Kwa hivyo sio kwa hiari. Na kwa hivyo tunafanya kazi wiki nzima, ila siku ya Ijumaa, na tunatumia masaa mengi. Na Sheikh Mohamed, nendeni chukueni anwani yake na haja yake, kwa sababu mimi ndo ni, lakini mambo yote yanakuwa yako kwake.
Swali jingine, kwa mfano pia tukipeleka hii historia ama tarehe kwenye mambo ya utalii, manake pia kuna wageni hapa Zanzibar wanakuja kwa ajili ya kujua mambo kama haya. Je, inaruhusika pengine hapa kuja wageni wa aina hiyo kuja kujua?
Kuja. Yani hichi kituo ndo madhumuni yake. Sawa? Akija madhumuni yake ni hayo, kuwaeleza watu wakafahamu. Na saa nyingine nakumbuka safari moja kaja mmoja kule, basi siku ya pili karudi katupa kitabu, na kile kitabu tumekiweka hapo. Hiyo ushafahamu. Kwa hivyo ni faida watu kuja wakaja wakaungana na sisi, wakatizama, wakazidisha faida, wakatoa makosa. Tayib.
Asante, shukrani.
Afwan. Na najua tusimame katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusiingize mengi. Mtume akifunga sana, hata Bibi Aisha anasema akifikiri hatoacha. Sawa. Na huu ndio mwezi waliokubaliana wengi kwamba ndio mwezi aliokwenda Isra na Miraj. Sawa. Wazee wetu wa zamani, mimi hata bibi yangu mzaa mama alikuwa anaanza kufunga Rajab anapiga 30, anasoma anafunga Shabani anapiga 30, anapiga na Ramadhani 30. Sio? Lakini tumetakiwa kama yeye Bwana Mtume, kama hii Rajab funga alafu achia siku mbili tatu, sawa, Yani usipige zote na zote hikma upate nguvu. Hadithi ya Bwana Mtume sasa, sumu tasihu, fungeni mtapata siha, sio? Lakini vile vile kufunga sana nguvu inakwisha, kwa sababu ile kufunga kwenyewe ile tuna wanasemaje, inatokea kitu madaktari wanaita hypoglycemia. Ukifunga inatufanya sisi tuwe na nguvu ni sukari. Sukari hii tunatumia na chakula chote cha uwanga, muhogo, wali, mkate, ile ni sukari. Sasa ile sukari ndo inatufanya ina burn, inaunguza, ndo inatupa nguvu. Sasa ile sukari mara nyingi baada ya masaa 9 kama ujala, sawa, inakwisha mwilini, na ndipo pale tunakuwa hatuna nguvu, sawa, wakati karibu na magharibi. Lakini kama tulivyoambiwa, Bwana Mtume akatuambia tufuturu kwa nini? Kwa tende, sio? Na tufuturu kwa nini? Kwa witri, sio? 1, 3, 5, 7, 7 ngapi tena? 13, 13, 15, 19, sio? 17, 10, yani zile sogaika kwa mbili, sio? Wanasema ukila ile tende, watu wengine siku hizi wanakula biskuti, anakula bajia, sio jova. Ukila ile tende na kila namna ya namna chakula inainyanyua ile hali yako iliyokuwa umeshakuwa dhaifu. Na yeye Bwana Mtume akasema ikiwa huna tende, kunywa maji, sio kunywa maziwa. Kwa hivyo kujibu swala lako, tujitahidi tufunge sana. Usimkataze mtu kufunga katika masala ya sunna. Tusipende kuingia katika ikhtilafu. Sawa, tuko pamoja. Tuzikwepe sana hizi ikhtilafu. Lakini wazee wetu waliopita ni hayo, na ndio kwa maana hata nchi yetu ilikuwa na neema hii kutokana na wazee wetu. Watu wawili watatu wakitia inatosha. Walikuwa wale wazee wetu walikuwa wameshikamana na dini, wameshikamana na nini. Lakini leo unamsikia mwalimu wa chuo ni kibaka, kambaka mwanafunzi wake. Neema itakuja wapi? Mwalimu wa chuoni anacheza bingo. Hapo neema itakuja, shekhe anacheza bingo. Shekhe kaonekana anatizama beni. Alipoulizwa anasemaje? Anasema mimi nilikuwa nasikia tu yale mambo. Nimeenda kutizama ili nije kujua vipi nitaelezea. Unasema uongo bwana. Umekwenda kwenye beni yako unatizama alafu umegundulikana unafanya hivyo. Haya kwa kifupi ndio haya. Akifunga Dhulhijja, akafunga Arafa. Lakini wewe uliokuwa Maka hutakiwi ufunge Arafa. Waliokuwa nje ndo wanafunga Arafa katika kile kisimamo. Unajua zimeingia ikhtilafu nyingi sana na wasomi wamekuwa wengi sana, unafahamu. Na sisi hapa tulitulia kwa sababu ulikuwa watu wote wamekwenda kusoma pahala pamoja tu, watu wote walikwenda kusoma Yemen, lakini leo watu wamekwenda kusoma Misri, watu wamekwenda kusoma Saudia, watu wamekwenda kusoma Irani, watu wamekwenda kusoma Pakistani, watu wamekwenda kusoma Libya, Morocco, na kila pale unapokwenda kuna mambo yake, sio ushafahamu. Kwa hivyo hapa tunavurugana. Mtume akifunga Shabani, kuna imamu mmoja, kuna mtu siku moja akaja kunishtakia hapa, nikamwambia hayo usiniambie mimi, naenda kwa mufti. Tunajua wanawake wana siku zao, wanakuwa na hedhi, sio? Basi yeye anasema shekhe katika khutba ya Ijumaa anasema ile hedhi ile ni adabu wanatiwa wanawake kutokana na Bibi Hawa. Maneno gani? Mmefahamu? Maneno gani haya? Sijui mshafahamu. Sasa unajua ziko hizi wazungu wanaziita doctrine. Doctrine nyingi sana. Na sisi tunazibeba. Lakini kufunga tunatakiwa tufunge, ushafahamu? Malizia funga, na ukiona kwamba ile siku ndio iliyogundulikana Rajab unataka kufunga Miraji, funga kesho kutwa Jumaa, sio? Funga. Au ukiona si nini, wacha, ingia Shaabani funga. Ukifunga Ramadhani funga. Ukimaliza kufunga Ramadhani ukifika mfungo mosi, ziko siku ngapi? Ziko sita, sita Shawwal. Man sama Ramadhani watu sita min Shawwal kama sama dahar, atafunga Ramadhani akafunga na siku sita zile, sio kama kafunga mwaka. Sawa. Kwa hivyo vile vile tujue tunaenda kusoma wapi, tunaenda kusoma kwa nani, ushafahamu.
Kuna watu misimamo, unaona? Sasa hii misimamo watu hawache, unaona? Na nenda kwa mashehe ambao mashehe walosoma ambao hawapendi ikhtilafu. Sisi tulikuwa na gazeti, mimi nilikuwa mhariri wa pili, tukiita Maarifa. Kopi zake ningeweza kukuonyesheni sasa hivi. Tulikimbia katika gazeti hilo kuandika ikhtilafu. Sawa, kwa sababu ikhtilafu utaongoza watu kugombana. Kuna watu misikiti haingii, kuna watu ukiingia msikiti kanzu ina burura itakatwa, sijui ushafahamu. Kuna mambo katika Uislamu hakuna ikhtilafu, tusikimbie hizo ikhtilafu. Sawa, wakiandika watu wawili watatu inatosha. Naam, tumebakiza, tumemaliza. Sasa dua. Na mimi takombeni msome dua, asome mtu dua atuvotaka sisi tuitikie. Kwa mwenyewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma wali man walaha wa adi man adaha wa ballighaha min al-fath al-mubin wan nasr al-aziz fi kulli zamani wa makani ghayati munaha. Allahumma ayyid biha shar'aka al-qawim wa dinaka al-mubin wa adim 'izzaha wa majdaha ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma, anta al-mu'addu likulli ma yatawaqqa. Ya man yurja lisawa'idi kulliha, ya man ilayka al-mushtaka wal mafza, waj'al lana min kulli dhiqin makhraja, faltuf bina ya man ilayhi al-marja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa Ta'ala na kumtakia kheri bwana mkubwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, baada ya utangulizi huo, tukushukuru Sheikh Hamza kwa muda wako wa kutupa hii elimu. Tutakuombea kwa Allah akujalie kheri na akupe ukitakacho, na kama unahitaji mke zaidi Mungu akupe inshallah. Allah akujalie umri wenye kheri na wewe zidi hii taaluma baada ya kutupa na sisi na kuwapa na wengine. Kwa hiyo sie kubwa kwetu ni shukrani, na naambiwa asiyeshukuru kidogo hata kikubwa atushukuru. Sisi tunashukuru hicho tulipokuwa leo kikubwa sana hiki. Mashehe hapa wengi tunawasikia majina tu, lakini history zao ndo tumoja kuja kuzijua hapa. Kwa tukushukuru wewe na wote ambao wapo kwenye hichi kituo. Allah ndo atawalipa zaidi inshallah taala. Kwa baada ya kusema hayo, tuombe ruhusa tu kutoka kwenu inshallah. Inshallah. Katika kupata history katika kituo cha tarehe za wanavyuoni wa Afrika Mashariki. Na hapa ndipo tulipomalizia jambo letu ili kuweza kutoka na kwenda kuendelea na majukumu mengine ya shughuli yetu.
Na mtazamaji wa KHD TV, kama nilivyokujuvia hapo awali, na hapa ninao wanafunzi kadhalika mashehe wa madrasa hizi ama viongozi wa madrasa hizi ambao wamekuja kwa ajili ya kuweza kujifunza na kupata faida kuhusiana na ziara hii ya kujua tarehe za mashehe mbalimbali. Na hapa ninaye mwalimu kutoka Sifatu Alkarimatu Nabawiya. Mwalimu, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Ustadhi Masudi Kesi Masudi na ni mwalimu wa madrasa Sifati Nabawiyati Alkarima ambayo iliyopo Tandika, Dar es Salaam. Naam.
Labda mwalimu utuelezee kwa ufupi sana ziara hii kwako imekuwa ni ziara namna gani hasa?
Kwa kweli ni ziara ya kielimu ambayo nimejifunza mambo mengi, maana mashehe zetu hawa nilikuwa ninawasikia tu, lakini leo hii nimewajua na nimejua historia yao pamoja na wanafunzi wao waliowafundisha na kazi ambazo walizozifanya kwa mujibu wa dini yetu hii ya Kiislamu kwetu huku Afrika Mashariki kwa ujumla.
Kabla ya ujio wa ziara hii, kwako ulikuwa unajua kwa namna gani hasa mashekhe yao?
Kabla ya ujio wa ziara hii, mimi nilikuwa ninawafahamu tu kwa majina na historia, tukisikia tu kwa mashehe zetu mbalimbali kwamba mimi nimesoma kwa Sharifu Junaidi, mimi nimesoma kwa Bakathiri, mimi nimesoma kwa nani, lakini huyu Bakathiri mwenyewe nilikuwa simjui. Huyu Hassan Amiri mwenyewe nilikuwa simjui, namsikia tu jina lake. Lakini leo hii alhamdulillah, nashukuru kwamba nimepata undani zaidi wakina Muhammad Nasoro, wakina Sheikh Hassan bin Amiri, wakina mashekhe mbalimbali wote, yani ambao nimepata historia yao na nimejua nini wamekifanya katika ukanda wetu huu wa pwani ya Afrika Mashariki inshallah.
Una lipi la kuambia labda madrasa nyingine ambazo hawajaweza kufika katika eneo lile, lakini pia kuto kujua hizi historical background za mashekhe hawa?
Kwa kweli nawapa wito tu kwamba waende Mwemberadu pale wakapate historia hii ya mashekhe zetu hawa. Kwa kweli wameifanya kazi kubwa sana, na kazi yao walioifanya inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Lakini kwenda kujua historia zao, kwenda kujua nini wamekifanya ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa madrasa zote wafanye ziara inshallah, watembelee pale katika kituo chetu kila Waislamu. Inshallah tumekaribishwa pale, tumeambiwa madrasa yoyote, mtu yoyote anatakiwa pale aende kwa ajili ya kwenda kujua historia za mashekhe wetu hawa wakubwa kabisa ambao wamefanya kazi nzito kabisa ya kueneza dini yetu hii tukufu ya Kiislamu katika.
Mwalimu, nianze kwa majina, unaitwa nani na umetokea madrasa gani?
Kwa majina anaitwa Saleh Hassan Kibindu, ni katibu mkuu wa Madrasa Swifatun Nabawiyatul Karima ya jijini Dar es Salaam. Naam.
Mwalimu, tumetoka katika ziara ya kuangalia ama kuangazia tarehe mbalimbali za mashekhe ambao wamehudumu kwa miaka kadhaa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Una kipi cha ziada ambacho umejifunza kupitia ziara hii?
Ukweli sehemu yoyote hii inaleta tija kwa maana ya Swifa kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kwa lengo la kupata elimu, kujifunza. Kwa sababu hiyo na ndugu zetu wamelionelea hilo, wametufanya matembezi hayo ya kufika pale Markaz kupata kujua hao mashehe ambao tumekuwa tukiwasikia na wakati mwingine kupewa historia zao kwa uchache. Lakini bahati nzuri leo tumefika pale, tumepata historia yao kwa ukubwa wao, namna walivyofanya na namna dini yetu walivyoweza kuisimamia na namna pia dini yetu ilivyoweza kufika katika ukanda huu wa pwani ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo maandalizi waliofanya wale Markaz ni kuweza kuona namna gani historia zisipotee. Kwa hiyo kwa mantikio unagundua kwamba ipo tija kwa Waislamu wetu kwa ujumla kuweza kufika sehemu ile, kwa sababu pale zimeshaandaliwa zile historia zisiweze kufutika. Kwa hiyo ni namna nzuri ambayo ni wapongeze wao waliofanya hilo, lakini na ndugu zetu Khalid bin Walid kwa kuweza kuona ipo tija ya Swifa kufika huku, lakini pia kwenda kusoma.
Mimi naitwa Khalid Faki Saidi, natokea Madrasatul Kadiria iliyoko Buguruni Malapa.
Sheikh Khalid, tumefanya ziara muda mfupi uliopita, lakini tumejionea historia mbalimbali ambazo zimeandikwa kutoka kwa mashehe mbalimbali, lakini kadhalika uhifadhi wa zile historia na tarehe za mashehe ambao waliohudumu ukanda huu wa Afrika Mashariki. Una lipi la kuzungumza kutokana na historia hizi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo kunipa ufahamu wa kuwafahamu mashehe wangu ambao nilikuwa nawasikia kwenye vitabu, na leo nimeenda kujionea historia zao ikiwa kwa macho, na pia nimepata funzo kubwa ambalo ninaweza kusema kwa wale ambao waliokuwa hawajapata funzo hili na somo hili, basi kuna nafasi ya kuja nao kwenda kujisomea.
Ipi katika historia ambayo umewahi kuisoma na ukatamani kuiona kiuhalisia historia hii, na hii leo umeweza kuiona na kupata faida zaidi ya uliokuwa nao?
Kwanza Sheikh Muhsin Barwan nilikuwa namsikia sana na nilikuwa naifuatilia historia yake, ila leo nimeenda kuigundua zaidi kwa kuna vitu nilikuwa sivijui kuhusu historia yake, lakini nimeenda kuvijua zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa majina Sheikh, unaitwa nani?
Naitwa Abdul Wahid Ismaili Juma.
Mwalimu, tumefanya ziara katika eneo ambazo zimehifadhiwa tarehe za mashehe wa Kiislamu wa ukanda wa Afrika Mashariki. Kipi ambacho umejifunza kupitia historia hii, kupitia ziara hii?
Nimejifunza vitu vingi tu kupitia mashehe wetu waliotangulia hapo mwanzo. Naam.
Labda una wito gani labda kwa Waislamu ambao hawajaweza kufika katika eneo hili ama madrasa mbalimbali za Zanzibar na nje?
Wito wangu Tuelekee tuwasome mashehe zetu waliotupita, tujue taratibu za Kiislamu na mambo mbalimbali.
Na mtazamaji wa KHD TV popote ulipo unapotutazama ulimwenguni, kumbuka nilikujuvia hapo awali tuna ziara maalum ambayo imeandaliwa na jumuiya ya Khalid bin Walid kutoka Jang'ombe visiwani Zanzibar, ikishirikiana na madrasa mbalimbali, lakini ikiwemo wageni wao waalikwa katika jamvi kuu ambalo leo litarindima pale katika viwanja vile vya Khalid bin Walid, na si wengine ni Sifa An-Nabawiyatul Karima kutoka Tandika, Dar es Salaam. Nyuma yangu ni tarehe mbalimbali za mashekhe ambao historia zao zimehifadhiwa hapa katika eneo hili la Mwembeladu. Na kituo hichi ni kituo maalum ambacho zimehifadhi historia hizi. Bila shaka tumewasikia waliozungumza wengi, lakini tumemsikia Maalim Hamza ambaye ndiye alikuwa msimulizi mkuu wa historia hizi za mashekhe mbalimbali, kadhalika na faida ambayo imepatikana kutokana na ziara hii kutoka kwa wanafunzi ambao tumeongozana nao kutoka madrasa mbalimbali. Langu jina ni Ibrahim Burhan na nyuma kamera ni Bwana Mwarabu Mali. Hii ni KHD TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KHD TV, elimu ni hazina yetu.